Habari yako, mambo vipi unayetutazama kupitia Lokoma TV? I am Snad JR ndo jina langu, unaweza kunipata hivyo pale Instagram, Twitter, Facebook as well. Lakini pia tuna jump kwenye mada kupitia Instagram page ya Harmonize. Ameweza kuposti posta yake ambayo inamuonesha atakwenda kufanya show ambayo itakuwa iko pale Arua City nchini Uganda tarehe 28 Disemba 2024, na itakuwa ni katika ukumbi wa Saleh Ground, Mvara Road, na hii itafanyika pale nchini Uganda. Tunafahamu kwamba Harmonize, it's been a while hajafanya show kwenye nchi za East Africa tofauti na Tanzania. Sasa hii tipo hii anakwenda pale Uganda na ameweza kuposti ujumbe ambao huu ujumbe sasa ndio story yetu iko hapa. Harmonize ameposti picha hiyo akaambatanisha na caption iliyosomeka kama "Uganda team no excuse coming. Uganda team no excuse coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi mwambieni kabisa atapigwa na kamata na tia vibao, show itafanyika, then tunakutana zetu polisi. Hakuna wa kunizuia kuimba, labda mwenyewe president." Umeona, Kaguta Museveni, very good man, see you there banange, ameandika hivyo Harmonize. Sasa huu ujumbe watu wameutafsiri mara nyingi kama Harmonize amekwenda na upepo wa ishu ya Diamondplatnumz ambayo imetokea pale nchini Kenya baada ya kushindwa ama kupostpone show yake kutokana na organizer kushindwa kusettle standard kwenye ile show ya Furaha City Festival iliyofanyika pale Kenya, na Willy Paul akazua gumzo kwelikweli baada ya kuwa anang'ang'ania kupanda kwenye hiyo show. Sasa Harmonize baada ya kuweka ujumbe huu, comments zimeshuka nyingi sana, baadhi ya watu wakiona kama Harmonize anatembelea upepo na kama anatafuta kiki hivi. Huyu hapa Dulayo Mtanzania ameweza kuandika, ila Konde Boy unajifanyaga Van Damme, kumbe ni Jeblas wa misukosuko. Lakini pia Shafi Brand ambaye ni comedian huyu ameandika, umeshawatisha wasanii wa Uganda, yani wasanii wa huko. Mido Simba yeye ameweza kuweka mzee wa kwenda na upepo, wakati Sharo Slack andika, kumbe ni kweli William alimzuia Sadala, yani kama Willy Paul alimzuia Diamondplatnumz kufanya show. Lakini pia Rick Woods alisema kwamba Wakenya tunapenda Konde na sio akaongea neno fulani hivi ambalo siwezi kuliweka hapa. Na Terry Konde Gang akasema yeye hatunaga kuremba. So hii baadhi ya watu wameweza kuzungumza kama pengine ni kiki Harmonize anatafuta, umeona, na ameamua kupita nayo hii saga ya Diamondplatnumz ambayo inaendelea. And of course Diamond amechukua headline sana siku mbili tatu hizi baada ya hiyo issue ambayo nimekuhadithia hapo kwamba ilitokea pale Kenya, na Harmonize akaona asikae mbali, akaamua kutembelea huo upepo and ikawa tu fresh, kwa sababu pia atakuwa na promote show yake hiyo ambayo itakuwa inafanyika hiyo tarehe 28. Itakuwa ni siku mbili ama siku tatu hivi kabla ya kumaliza mwaka. So ni show pengine ya funga mwaka ya Harmonize, that's why ameamua kuitafutia promotion kama hii, ameamua kupita na upepo wa Diamond, which is good. Na tunafahamu kitanzania ama kibongobongo issue hizo zimekuwa zinatokea. So kwa Harmonize, wewe unafikiri amepita na upepo ama ana promote show yake ama inakuaje ama anamchokoza Diamondplatnumz kwa sababu ameonekana yeye haja pick side, hajaamua kuchagua upande wa nyumbani kama ambavyo wasanii wengi sana wamechagua upande wa kumtetea Diamondplatnumz. Tunafahamu tu kama Mwijaku amekuwa against na Diamondplatnumz, lakini kwenye issue hii amesimama pamoja na Diamondplatnumz, lakini wasanii wengi wakiwemo kina Babalevo na wengine kibao tu wakina Haji Manara, ma influencers wameweza kusimama upande wa nchi ya Tanzania, lakini baadhi ya wasanii wa Kenya pia walionyesha kusimama upande wa Tanzania. Ukiangalia mtu kama Khaligraph hakuonesha kupick side, lakini alionekana tu kwamba hakupendezeshwa na kile ambacho alikifanya Willy Paul, lakini pia BN himself aliweza kuongea hivyo na baadhi ya ma DJs na watu maarufu wengi kutoka pale nchini Kenya waliweza kuchagua side ya Tanzania, ukiacha pia baadhi ya wasanii na mashabiki wa Kenya ambao walisimama na mtu wao na wakiwa wanaweka ile campaign ya Stand by Our Own na nini, na mtu kama Akothee Kenya, yeye alionekana kabisa direct kusimama na msanii Willy Paul, licha ya kwamba Akothee naye pia aliwahi kufanya collab na Diamondplatnumz miaka ya nyuma. Unaona kitu gani cha kuzungumza juu ya swala hili ambalo Harmonize ameweza kuliandika? Unaweza ukatuandikia hapa chini kwenye comment section, alafu day one sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Nadi Daddy Charity with Sna Junior the Good Boys Kid Yanto. Usiache ku like, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV, chemba nambari 1 ya stori zote za burudani pamoja na michezo.